Balozi wa Pakistan nchini Amir Khan kwa kushirikiana na wanajumuiya ya Wapakistani wanaoishi na kufanya biashara Tanzania wamekabidhi kwa mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete madarasa sita, ofisi mbili na matundu manne ya vyoo walioyakarabati kisasa kwenye shule ya msingi Mtete huko Pera, Chalinze mkoani Pwani. Balozi Amir Khan amesema elimu ni eneo muhimu zaidi kutiliwa mkazo.
Also happy that your representative has spared time from his busy schedule to join this program, which is related to the education of your future generation. This reflects his dedication for the education of the generation, coming generations.
Mweka hazina wa wanajumuiya hao Rana Akbar anaeleza namna jumuiya ya Wapakistani walivyojitolea shilingi milioni 30 zilizotumika kufanya uboreshaji kwenye shule hiyo ambayo awali haikuwa na vyoo, dari, milango wala madirisha, na kwamba matumizi yote watayawasilisha.
School letter, we immediately survey here the school and build up estimate, budget and requirement in order to the upgrade the current structure of the school, which intentionally was a challenge. We did not have any donors in the pipeline, but gladly when we announced about this project in our Pakistan community living in Tanzania, everyone appreciated and willing to donate. Therefore, impossible things became possible.
Naye mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete, pamoja na kupata msaada huo, anaeleza jitihada zinazofanywa na halmashauri kuboresha sekta ya elimu katika eneo hilo.
Kuzungumza juu ya machache ambayo halmashauri yenu ya Chalinze inaendelea kuyafanya katika eneo hili. Kwanza kabisa, zimetengwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu 8 ya choo katika shule yetu ya Pakistani Mtete. Tunatambua pamoja na uzuri wa majengo haya, lakini kama hatutojenga matundu ya choo, watoto wetu wataendelea kwenda kujisaidia kwenye mapoli huko, na huko wanako kuna nyoka wanakuja kung'atwa. Sasa baadaye tutakuja kusema hapa mmejenga shule haina choo, watoto wanakufa kwa kung'atwa na nyoka. Sasa halmashauri yenu kupitia kilio cha diwani wetu na sisi wapenda maendeleo tunajenga matundu 8 ya choo katika shule yetu ya Pakistani Mtete.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Christopher Meshak amebainisha kuwa bado wanahitaji wahisani wengi kuendelea kusaidia shule hiyo, kwani bado zipo changamoto kadhaa ikiwemo kuto kuwepo kwa nyumba za walimu, store na choo cha walimu.
Shule ilikuwa ina changamoto nyingi, kwamba kwanza ilikuwa haina madirisha, ilikuwa haina milango, ilikuwa haina ceiling board, kulikuwa hakuna floor chini.
Bit of innovation to what we were regarding as one of the shameful infrastructure in our Chalinze.
Lakini Wapakistani wamekuja Machi 2017 wakaja kurekebisha yote, kwamba walikuja kuweka ceiling board, walikuja kuweka floor, waweka milango na madirisha, na bado kuna vitu vingine ambao wanaendelea kuviendeleza.
I need to thank you and your entire community for what we are regarding now as the new Pakistan Mtete.
Na hapo hapo katika kupaka rangi na kuweka floor, waliweka rangi juu ya bati, na maana walipiga rangi kwenye bati.
And also to your chairman, they call him your chairman or president? Chairman.